Walipomuuliza akamwambia, nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie mambo haya yatakuwa lini? Yesu alijibu, ule mstari wa 4 anasema, Yesu alijibu akasema. Yesu alijibu akasema, au Yesu alijibu akawaambia. Maana kila swali huwa linahitaji majibu. Na lile swali naopenda sana wanafunzi wa Yesu waliuliza swali ile kutusaidia na sisi leo tunaomtumikia Mungu, na sisi tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambao tumekaa kumngoja yeye. Na kweli imani zote zinakiri kwamba kwa Waislamu wanasema Nabii Isa ndiye atakayeleta kiyama. Ni kweli kabisa, wanakiri hayo kwamba Nabii Isa ndiye atakayeleta kiyama. Kwa ila wengi hawajajua kwamba kiyama sasa hicho kitakuja kujaje. Ni kitu gani kitaonyesha kwamba kiyama kinakuja? Na hapa ndipo Wakristo wengi watajikuta wameachwa. Kwa kuwa wakati mwingine wataka uchukue Ukristo kama fashion. Nisikize mwana wa Mungu aliyekombolewa na Bwana na unayependa njia ya haki. Ukristo sio fashion. Ukristo ni maisha. Ukristo ni maisha kwa mtu aliye wa Kristo. Maana Kristo ndiye Bwana, Kristo ndiye dira, Kristo ndiyo kiongozi. Maana Ukristo ni maisha, kwa si fashion. Maana zikiwa fashion zitapita. Lakini nataka nikwambie Kristo ni maisha. Na hapa akajibu akamwambia, akawajibu akasema, ule mstari wa 4, akawaambia kwa sababu wengi narudia mstari wa 4, akasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Mstari wa 5 anasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Hapa ndipo sasa unapokuwa Mkristo ndipo penye kufanya uchambuzi. Unajua palipo na original hapa kosi kuwa na fake. Na palipo na imani ya kweli, imani nyingi za uongo zinaanzishwa. Na Yesu alijua kwamba atakapotoka hapa duniani kuna watu watakuja kupitia jina hili, lakini lengo lao watakuwa wanadanganya. Watalitumia jina la Yesu, lakini ndani yao hawamaanishi huyu Yesu ambaye sasa ndiye katufia msalabani. Ila kwa kuwa ni jina wataweza kulitumia na wataweza hata kuangusha. Anasema mtu asiwadanganye. Anasema mtu asikudanganye, wengi watakuja kwa jina langu. Je, kwani wote wanaosema jina la Yesu sasa wote wanadanganya? Hapana. Hata mimi naongea na wewe sidanganyi. Lakini kuna jinsi unaweza kugundua kumbe wanaodanganya wanadanganya kumbe kwa mfumo huu. Yesu alikuwa anamaanisha watakao kuja kwa jina langu wakiwa wanafanya vitu vya namna hii na hii na hii, hawa watu watakuwa wanadanganya, lakini watakuwa wamekuja kwa kupitia jina la Yesu. Nisikilize, maandiko yanasema mti wenye matunda ndio unaopondwa mawe, unaopondwa miti, unaopondwa mawe. Maana Ukristo ndio njia ya kweli na Ukristo ndio mti wa uzima. Na kwa kuwa Ukristo unaaminika duniani kote, sasa shetani kwa ujanja wake akapiga hesabu akaona niingie kwa sura ya Ukristo ili niwanase watu walio wa Kristo. Ndio maana Yesu alijua, akaangalia kwa jicho ambaye akasema, angalieni mtu asiwadanganye, watu watakuja kwa jina langu. Watu watakuja kwa jina langu wakisema, yule mstari wa 5. Kwa saa anasema mtu asiwadanganye kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Sasa hivi kuna watu wamefika stage wao wanaitwa ndio Yesu sasa, yaani ndio wanaabudiwa. Sasa hivi heshima ya Kristo haipo, wako wanaabudiwa watu fulani na ndio wanaoheshimika sana hata kuliko Yesu mwenyewe, ndio wanaoinamiwa sana hata kuliko Yesu mwenyewe. Sasa Yesu anasema watakuja kwa jina langu, na watapokuja kwa jina langu na watapokonya ile sifa na utukufu wangu, na ule utukufu watauvaa wao. Na watu wanasubutu siku hizi, nasikia watu wanasema, yani mimi nakuponya kabisa, yani ukija kwangu nakuponya mimi, ninakuponya. Na wengine makanisa yao na huduma zao hazimtaji Yesu kabisa. Na sio tu watumishi wa Mungu, na mpaka waimbaji. Tuna waimbaji wengi jina la Yesu limeshakuwa ni adimu kwenye vinywa vyao. Na tuna wahubiri wengi baada ya kusema kwa jina la Yesu, kwa sisi kwa Tanzania kwa Kiswahili tunaita Yesu Kristo.
Mtu baada ya kusema Yesu anasema yes. Kwa ukiwa hujajua unaweza ukafikiria anasema Yesu, kumbe anatumia jina Yes, anatumia kitu yes. Sasa watu hawachunguzi vizuri. Nasema haleluya, Yesu asifiwe. Kwa watu wanasikia Yesu, kumbe wanamkwepa Yesu. Na wanapomkwepa Yesu wanajua kwa nini wanakwepa. Haleluya, mwana wa Mungu unayenisikiliza, Bwana kubariki na Bwana aendelee kukufungua. Kwa hiyo lazima unapokuwa sehemu au unasikiliza neno la Mungu au unataka kujifunza, ni vizuri kuwa makini sana. Ni vizuri kusikiliza kwa makini. Kwa Yesu akamwambia watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndimi. Yaani wao watajiita wao ndio Kristo. Kwa watawahamisha watu kumjua Yesu wa kweli aliyekufa msalabani, aliyekufa akafufuka, kashinda kifo na mauti. Hawatashindwa kumjua huyu, watawajua tu wale watu peke yao. Kwa watajikuta wameingiza watu ambao hawakuwafia msalabani kwenye maisha yao, na imani zao zitajengwa juu ya wale watu, wala sio juu ya Kristo. Lakini Yesu alitahadharisha akasema, jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu katika msingi wa pembeni. Namaanisha nini? Kwamba tuna kizazi ambacho kwa sasa kabisa kabisa wanawaheshimu watu kuliko Kristo. Na hata tunapoambia habari za Kristo hawazielewi. Sifa ziko kwa watu. Niliona siku moja mtu mmoja kabisa kabisa akasema mimi ndiyo Yesu, msimfikirie Yesu mwingine. Ni mtu wa kabila fulani la hapa kwetu Tanzania. Na watu wakawa wanamfuata sana. Na unajua kwa nini walifuata? Kwa nini wanavaa jina la Yesu na wajiita wao ndio Yesu na watu wanawafuata? Unajua tuko dunia yenye dhiki, dunia ambayo ina magonjwa mengine hayana majina. Watu mambo ya uchumi yameshikwa na shetani anaharibu uchumi wa watu ili warudi wa mwabudu. Kama ambavyo shetani alienda kwa Yesu akamwambia, nitakupa mali zote za dunia kama utaniangukia na kunitumikia. Lakini kwa kuwa Yesu alikuwa ni nguvu, kwa kuwa Yesu alikuwa ni Mungu, kwa kuwa Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, hayo yote, hizi zote ni sifa zake. Kwa kuwa Yesu alikuwa ni roho pia, lakini imevaa mwili, Yesu aliweza kushinda lile jaribu. Kwa shetani amekamata uchumi wa watu, sasa amewaagiza watu sasa wamwangukie. Na ili wamwangukie, ameandaa watu ambao wako kwa sura yake, lakini huku wakiliita jina la Yesu, wakimtaja Yesu. Haleluya, haleluya. Barikiwa na Bwana, neema ya Bwana ikufunike. Naamini tunaenda pamoja na Mungu akutendee makubwa, aweze kukufungua macho ya roho. Ukisoma kile kitabu cha Efeso sura ya kwanza ule mstari wa 18, anakuambia, anasema macho yenu yatiwe nuru, macho yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo wakati mwingine tunahitaji kutiwa nuru, tunahitaji kutiwa nuru ili tunapokuwa tunaishi tukimwabudu Mungu tujiridhishe kweli tunamwabudu Mungu wa kweli, na Bwana wetu Yesu Kristo ndiye yeye ambaye ndiyo injinia wetu, ndio yeye yuko mbele yetu, ndio yeye tuliyemshikilia. Yesu Kristo tunayemjua aliyezaliwa na Bikira Mariamu, akafa akafufuka siku ya tatu, na kisha akatukomboa na kutuokoa, ndiyo yeye. Makikawa watu watakuja kwa jina lake na kujiita wao ndio. Unaweza ukajikuta umefungamana na mtu ambaye kumbe sio Yesu. Wewe ukadhani una Yesu, ukadhani yuko na Yesu. Na mimi Mungu anisaidie, namshukuru Mungu kuniokoa. Wakati nikiwa kwenye ile dini fulani, nilikuwa ni watu wasioelewa habari za huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kweli namshukuru Yesu aliweza kunitoa huko na akanifunulia siri zake nyingi sana. Kwa hiyo ninapokuwa ninasema habari za Yesu, nitasema ukweli kama kweli hivyo. Kwa kuwa Yohana 17:17 sema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Kinachotakiwa kabla ya kuanza muujiza, kwanza fikiria kujua ukweli, kuijua kweli ya Mungu. Ukifikiria kuijua kweli ya Mungu, maanake nataka nikwambie Mungu hawezi acha, atajifunua kwako. Matamanio yako kwanza ujue kweli. Sasa watu wa siku hizi na kizazi cha sasa hawataki kujua kweli na kuitafuta kweli, wanataka ishara ya miujiza. Miujiza na ishara ipo tu, na Yesu tuliyembeba ndio Bwana wa ishara, ndio Bwana wa miujiza. Na muujiza wa Kristo ukifanyika kwa mtu, hiyo shida haijirudii tena kwenye maisha ya mtu huyo. Haleluya, haleluya. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo Yesu akawaambia watu watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Ule mstari wa 6 unasema nanyi mtasikia habari ya vita na matetemeko, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea. Ninachotaka kumaanisha ni nini hapa?
Katika dalili za kurudi kwa Kristo, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni watu kuja wakijiita wao ndio Yesu. Ukishaona umati wa watu duniani, ukisikiliza na kuchunguza yanayoendelea duniani, karibia watu wengi kabisa wameshajiita wao ndio Kristo. Unapoona wametokea sasa, watu wanakuambia mimi ni Kristo, usifikiri mimi ni nini. Yaani kana kwamba wamemzidi huyo Yesu. Yaani si kwamba wanafanya ili Yesu apate utukufu, wanafanya ili wao wapate utukufu na wayakuze majina yao, sio jina la Yesu. Na maandiko yanasema hakuna jina tulopewa chini ya jua isipokuwa jina la Yesu Kristo, ndiye waliopewa wanadamu kuokolewa kwalo na kuponywa kwalo. Kwa ukiona mwingine anakutoa kwa huyu Yesu tunamfahamu, akikwambia usimtaje Yesu, mimi ndio naweza. Tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anafanya viroja kwenye jiji letu hili la Mwanza, anasema Yesu yuko busy anafanya mambo mengine, mimi ndio Mungu wenu. Kwa watu walikuwa wanaomba kwa jina la huyu mtu. Tunamshukuru Mungu hata serikali yetu iweza kuingilia kati ikajaribu kukomesha baadhi ya vitu kama hivyo. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Ninaamini kabisa unanielewa. Naamini kabisa Mungu amekuweka hai. Mungu amekutunza nyakati hizi uweze kujua kweli. Maana tunachotakiwa ni kujua kweli. Ndio maana Yesu alikuja ili tusipotee. Ili tusipotee. Kama hatutaki kupotea ni lazima tuitafute kweli. Ila kama tunataka kupotea basi hatutaitafuta kweli. Lakini naamini na wewe hupendi kupotea. Unataka kuijua kweli, kweli ya Mungu ya kweli, sababu kuna kweli za kweli. Haleluya. Bwana Yesu akubariki, Mungu akuponye, Mungu akulinde. Sasa Yesu akasema dalili nyingine ya pili ni mataifa kupambana na taifa lingine. Unaona watu wanasema vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha njaa katika dunia. Lakini ni maandiko yapo yanatimia. Anasema taifa litaondoka kupigana na taifa, na taifa kubwa litashambulia taifa dogo. Unapoona vita vinatokea kati ya taifa na taifa, na mataifa makubwa yanaenda kushambulia mataifa madogo, ni sehemu pia ya dalili. Ukiwa ni Mkristo, chochea karama yako. Ikiwa ni mwanamaombi, chochea karama yako. Ikiwa unatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, chochea hiyo huduma iliyoko ndani yako. Ikiwa ni mtu unaweza kupatanisha watu, chochea, usiache. Maana tuko kwenye nyakati za kwenda lala salama. Yaani kama ni mchana sasa tunaelekea saa 10. Saa 10. Maana tukishasema saa 10, maana yake unajua amebaki masaa kadhaa, ule mwanga wa mchana utakatika. Kwa hiyo ninakushitua Mkristo. Ndio maana nasema Mungu akubariki kuitazama channel yetu hii ya Provas TV. Tutaendelea kujifunza neno la Mungu. Tuijue kweli ya Mungu. Lengo ni tupone. Tupone hasa ule utu wetu wa ndani. Tambua mwanadamu ni roho, alitoka kwa Mungu. Na roho iliingizwa ndani ya mwili, ndani ya udongo. Sasa roho ilipoingizwa ndani ya udongo, sasa udongo huu, maandiko yanasema kile kitabu cha Warumi sura 8, maandiko yanasema mwili hautayafanya mapenzi ya Mungu, na ukifuata mambo ya mwili wataka kufa. Hiyo ni Rumi sura 8 mstari wa 13. Haleluya, haleluya. Sasa nisikilize mwana wa Mungu. Akasema utakapona dalili ya pili, taifa na taifa vinapigana. Sasa kama taifa na taifa vinapigana, si kwamba linakuwa ni taifa moja. Unaweza ukaona ni taifa moja linalopigana na taifa lingine, lakini huku nyuma limekokota mataifa. Kuna walioko upande wa huyu na walioko upande wa huyu, na wataelekeza uchumi wao kwenye ile vita. Kuna vitu vitasahaulika vya kijamii, kuna vitu vitasahaulika kwa ajili ya watu, na hata ukajikuta hata kutengeneza dawa kwa ajili ya wagonjwa ikasahaulika, hata kutengeneza namna ya watu kuweza waweze kujikwamua, kutengeneza ajira kwa watu wao ikasahaulika, bali bajeti kubwa ikaelekezwa kwenye vita. Sasa unapoona taifa na taifa vimeumana, vinapambana, wewe ukiwa ni Mkristo, hii ni dalili mojawapo ya kujua kwamba inawezekanaje sasa taifa kutoka eneo fulani kwenda kupiga taifa lingine. Ukiona haya ni dalili sasa ya kuja kwa Yesu. Na ukiona ile dalili ya kwanza watu wanajiita Yesu, hiyo ni dalili pia ya kwanza kabisa. Yesu anaanza nao. Watu watajiita mimi ni Yesu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ukiwa ni Mkristo wa kweli, kuwa makini kabla ya kumwamini mtu kukuombea, kabla ya kumwamini mtu akuwekee mkono, ni vizuri kuchunguza kwanza. Je, anamtumikia Yesu Kristo wa Nazareti tunayemjua, yule aliyebebwa kwenye tumbo la Mariamu, au ni mwingine?
Make kuna wengi wamejiita Yesu. Hata katika nchi zetu kuna watu wamejiita Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana kubariki sana. Nafikiri umeanza kunielewa sasa. Tukienda ule mstari wa 7 sema, kwa maana taifa litaondoka na kupigana taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na njaa. Hebu angalia kati ya vita ya nchi hizi nimesema ya Ukraine pamoja na Urusi, kuna njaa katika taifa, katika dunia. Sio tu katika Ukraine, ni dunia. Na hapo anasema kutakuwa na njaa kwa sababu ya vita. Kadhaa ya vita. Kutatokea na njaa pia. Anaendelea kusema mstari wa 7 na matetemeko ya nchi. Angalia matetemeko yanavyoua watu. Alama nyingine ya pili ni tetemeko. Ya tatu ni tetemeko. Na alama nyingine ni njaa ya nne. Watu watajiita watu wa Kristo, taifa litapigana na taifa, na kisha kutatokea njaa. Naona wanaripotiwa sehemu nyingine kuna ukame, watu wanakufa kwa njaa, lakini kuna watu wana vitu wameweka hazina za fedha kwenye mabenki yao, lakini hawashituki hata jinsi gani kuwasaidia wale watu na zile nafsi zinazohangaika kufa kwa njaa. Lakini unafikiri kwa nini? Kisema utaona upendo utakavyopoa. Nisikilize mwana wa Mungu, Yesu anataka tujue ukweli ili tusimame katika kweli, ili kweli weke watu huru na tuweze kumwona Mungu katika nchi walio hai. Na tukisimama katika kweli na uponyaji utaingia. Nami natangaza Bwana kutendee muujiza, akufungue kwa kuwa uko tayari kujifunza na uko tayari kufuatilia uweze kuelewa. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Bwana Yesu akubariki sana. Yesu ni Bwana na Yesu ni Mwokozi, na Yesu hajashindwa kufanya kazi, na Yesu hajashindwa kuwajibu watu wake maombi yao. Lakini mawazo yetu, adui mkubwa mwanadamu ni mawazo, mawazo yake. Ukisoma kile kitabu cha Korinto, maandiko yanasema silaha zetu zinaweza katika Mungu kuangusha ngome za mawazo, mawazo mabaya. Bwana kubariki sana. Sasa nasema kutakuwa na njaa na bado matetemeko. Ukiangalia kama taifa la Indonesia na baadhi ya mataifa mengine, matetemeko yanaua watu. Lakini Yesu alisema hizi ni dalili. Hasa unapoona dalili za namna hii, wewe Mkristo, nini ninachotaka kukushirikisha? Usilale usingizi. Maki huyu aliyesema ni Yesu mwenyewe, alikuwa anawaambia wanafunzi wake, hasa aliposema tuambie nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, ukamilifu wa kila jambo. Dalili yake ndio hizo niko nakupatia. Nitakimbia haraka haraka kwa sababu ya muda. Na anaendelea kusema ule mstari wa 8. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mstari wa 9. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Unaposimama sasa katika kweli, nataka nikwambie kuna watu wanaosaliti hii kweli. Hawakusaliti kwa kuwa wanakusaliti wewe, bali wanasaliti ile kweli unayowaambia. Bali wanakusaliti na wanaenda kinyume na wewe kwa kuwa hawataki uharibu maslahi yao. Hawataki uguse kile ambacho wamekifanya. Hawataki wafungue watu macho ambao wamefungwa macho, watu wametekwa, watu wameshikwa. Sasa unapojaribu kutaka kufungua watu macho, nataka nikwambie kuna jinsi watu wanavyotoka gizani. Lakini nakutia moyo usiogope. Yesu alifufuka, sio kujifurahisha. Yuko kwa ajili yako. Usiogope mtumishi wa Mungu popote ulipo, kuambia watu kweli ya Mungu kama jinsi ilivyo. Usiogope, usiogope. Maana tuna uwezo katika Yesu na tuna ujasiri wa kusimama na kuambia watu kweli. Kwa hiyo usiogope, na mimi siogopi, ninajua ninaye Kristo. Tutasema kweli na kweli itaishi. Neno la Mungu litasimama, vyote vitapita. Hivi vinavyoinuka tu ni dalili, lakini vina mwisho wake. Lakini ukweli wa Mungu utadumu milele na milele. Kama umeelewa sema amina. Bwana akubariki, Bwana kuponye. Pokea hilo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usiogope kuishi maisha kweli. Usiogope, usiogope hata kuambia watu ukweli. Na kama kitu unaona hii ni A wanaifanya Z, hii ni A wanaifanya C, usiogope kuambia watu hii ni A. Anasema watawasaliti kwa sababu ya jina langu. Sisi tumeshakubali yote. Kwa ajili ya Yesu tutasema ukweli. Na lazima watu tuambie ukweli kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hakuna Bwana mwingine, hakuna anayepaswa kupewa utukufu isipokuwa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aliyekufa akafufuka. Hivi ninapozungumza na wewe yuko hai, anaishi. Anaishi kabisa. Yuko hai, anaishi.
Sasa kwa kwenda haraka haraka anasema watawasaliti. Sasa ule mstari wa 11 anasema na manabii wengi wa uongo watatokea. Hii ni dalili mojawapo ambayo ni ya sita. Ya saba. Ya sita pale watu watakusaliti kwa sababu ya Kristo. Ya saba anasema manabii wengi wa uongo watatokea. Sasa lazima uanze kufuatilia. Je, wameshatokea au bado hawajatokea? Ikiwa japo hawajatokea, maana unasubiria kuona ukamilifu, ikiwa Mungu atakupa neema kuendelea kuishi. Na kama umeshatokea, umeshagundua umetokea. Na kama umeshagundua umetokea, umeshagundua wako wapi? Umeshajua wako wapi? Hakuna bango wameweka kwenye makanisa yao kwamba hili ni kanisa la manabii wa uongo. No. Huwezi ukaona tangazo la namna hiyo. Huwezi ukaona kibango kinaelekeza kwamba hili ni kanisa au ni huduma ya nabii wa uongo. Kila nabii anasema ni nabii wa kweli. Na mimi sina vita na manabii, nisikilize. Sina vita na maprofeti. Sina vita na maposto, hapana. Haleluya. Sina vita nao kabisa. Hao unajua ni watumishi wa Mungu. Lakini lazima pia tuwachunguze. Lazima pia tuchunguze. Lazima pia tuangalie, tupime huduma zao na neno la Mungu. Tupime wanachokifanya kwa mujibu wa neno. Na tuangalie sifa zinamwelekea nani. Ukiona ni kwa nabii, sifa zinamwelekea yeye. Lazima uwe makini. Haleluya, haleluya. Lazima uwe makini mwana wa Mungu. Lazima tuseme kweli. Maana Yesu ametuweka duniani tuseme kweli. Tuwafanye watu kuwa wanafunzi. Na hii ni sehemu ambayo tutakuwa tunajifunza. Tunaelekezana mwana Mungu, nisikilize. Yesu yupo kwa ajili yako. Na Yesu yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukubariki. Hivyo kwa Yesu ni kitu kidogo sana. Lakini kujua ukweli ndio muujiza wa kwanza. Kujua wokovu wa kweli ndio muujiza. Hivi vingine mwana wa Mungu, magonjwa kitu gani? Umasikini kitu gani? Haleluya, haleluya. Sasa manabii wa uongo wengi watatokea. Nataka tushare kitu kimoja kabla ya kuendelea. Tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ile sura ya 16, Ufunuo sura ya 16, uone kitu kimoja hapo, uone kitu kimoja. Ufunuo ile sura ya 16. Ufunuo wa Yohana. Tuende pamoja kama unanipata. Ufunuo ile sura ya 16. Ufunuo sura ya 16. Nitakusomea ule mstari wa 13. Nataka kugundue kitu hapa. Mstari wa 13, Ufunuo sura ya 16 mstari ule wa 13 inasema nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka. Tunaona kitu cha kwanza kinaitwa joka. Kuna kitu kinatoka. Na inasema na katika kinywa cha yule mnyama. Kinywa cha mnyama na chenye tunaona inatoka roho za uchafu. Na mstari ule wa unaenda kusema mnyama na katika kinywa cha nabii wa uongo. Sasa kama ambavyo nimekuelekeza pale ile Mathayo ile. Anasema miongoni mwa dalili yule Mathayo ile sura 20 ambayo tulikuwa tumefika pale, dalili ya 7, manabii wa uongo watatokea. Lakini tunaona siri hapa kwenye Ufunuo, anasema kisha nikaona roho tatu zinazofanana na vyura zilizo chafu. Ngoja nisome uweze kuelewa. Nikaona roho tatu za vyura za uchafu zinazofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii. Hapa nabii anayekuja kuzungumzwa ndio yule Yesu anakutahadharisha naye, nabii wa uongo. Nasema katika kinywa cha nabii wa uongo. Kumbe sasa Mungu alishatufunulia kupitia mtumishi wake Yohana, kuna nabii ambaye ndani yao kuna maneno machafu au kuna hila chafu, kuna sura ya maneno ambayo yale maneno yana sura ya vyura. Vyura siku hapa Tanzania vyura wanakaa kwenye mito, unaona wanapiga piga kelele pale, wanarukaruka vyura. Nasema roho tatu chafu zinazofanana na vyura zikitoka kule joka yule mnyama. Anaposema joka, maana yake tunasema ni shetani kabisa na mpinga Kristo. Tunapoona mnyama ni falme za dunia. Tunapoona nabii ni mambo ya imani. Kwa hiyo manabii wa uongo watatokea kwa sura ya imani ya Kristo, watakuja kwa jina lake, watakuja kwa sura ya Kristo, lakini ndani yao ziko sauti za vyura ambazo sasa kuna malengo walio nayo. Na maandiko yanasema hawa wanashirikiana, yule joka, mnyama na huyu nabii wa uongo. Sasa pale Yesu anasema katika dalili mojawapo ambazo zitaonekana nyakati za mwisho, dalili za kuja kwake, Ni manabii wengi wa kutokea, wale ambao tumeona kitabu cha Ufunuo, tunaona katika kinywa cha nabii zinatoka roho chafu zinazofanana na vyura. Mwana wa Mungu, kwa leo nataka tuishi hapa niweze kwenda kuomba na wewe. Ninaamini kabisa umeanza kuelewa kitu kwamba kwa kuwa Mungu ametuweka na sisi ni Wakristo na wengine tunapenda kuijua kweli tuweze kuingia kwenye uzima wa milele. Ninasema leo uliye Mkristo na usiyekuwa Mkristo kwamba ni vizuri kuyajua maarifa na kumjua Mungu wa kweli. Sasa napoenda kuhitimisha, lazima uwe makini katika nyakati unazoishi. Hizi dalili zifuatilie maeneo yoyote ulipo, uliyeko Tanzania, nje ya nchi, popote pale ulipo, hili liwe ndio jicho lako kwanza. Tutakuja kuendelea. Lakini nataka nakwambia kabisa niende kuomba na wewe. Mwamini Mungu. Yesu wetu yuko kazini kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Pale ulipo unaweza ukashirikiana na mimi sasa tuende kuomba. Kwa kuwa nilikuwa nakupa kama utangulizi hapa, somo hili litaendelea kuzijua nyakati unazoishi sasa. Usipitwe na usiache kufuatilia na usiache kufuatilia na kulinki pale kwenye chaneli yetu ya Provas TV. Tutajifunza mbele, nitakuonyesha jinsi shetani alivyojificha kama malaika wa nuru, na shetani huwezi ukamwona kwa sura ya nje mpaka jicho lako, kwa mujibu wa Efeso sura ya kwanza sura ya 18, liwe imetiwa nuru. Hivi vitu vimefichika sana, lakini naamini tutaendelea kufuatilia na masomo yataendelea kadiri kinapoitwa leo. Bwana kubariki. Basi inua mkono hapo ulipo, na kama hujawahi kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yamkini umekuwa ukiwapa watu utukufu, ukiwaheshimu sana kuliko Yesu, nikurejeshe sasa kwa Yesu. Unaweza ukafuatana na mimi sala hii ya toba kabisa. Haijalishi uko kwenye chumba chako, uko ofisini, haijalishi uko wapi, lakini unapoamini, maandiko yanasema utaokoka. Utaokoka kuijua injili ya kweli na kumjua Yesu wa kweli. Basi unaweza ukafuatisha maneno haya. Unaweza ukafuatisha maneno haya ikiwa ulikuwa bado hujampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukarudia maneno haya. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nilikutenda dhambi kwa kujua au kwa kutokujua. Sikujifunza kuzijua dalili za mwisho wa dunia na za kuja kwako, nikajikuta nimetenda yaliyo kinyume. Ninakuomba Yesu unipokee leo. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa na hata milele, niwe wako, niwe mtumishi wako, katika jina la Yesu, amen. Kuanzia sasa umeokoka na usijihukumu tena, lakini usirudie yale uliyokuwa unayatenda. Maana kuokoka, kutubu ni kutokurudia tena. Basi nikuombea hapo ulipo, na kama wewe ni mgonjwa unaweza ukashika pale unapoumwa, Yesu atakuponya kabisa. Na hatutoi chochote kwamba nikupe kitu fulani ndio iwe imani. Amini tu, jina la Yesu linatosha. Kwa imani toka ndani ya kilindi cha moyo wako, ambako ndiko zilizoko chemichemi za uzima, utapokea. Kwa aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa, ndivyo anavyopokea. Jinsi ambavyo unaona sasa, unaanza kuhisi kupokea uponyaji, kupokea baraka, basi hiyo imani yako iungane na yangu, tuweze sasa kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo idhihirishwa ili zivunje kazi za Ibilisi. Na kile kitabu cha Ayubu 22 mstari ule wa 28 umesema ahadi zako Bwana. Ndipo sasa ninasema ikiwa kuna mtumishi wako alikuwa ni mgonjwa, magonjwa ambayo yamkini madaktari wamemwambia mtu haiwezekani, wale ni madaktari tu wamezungumza, lakini kwako Yesu Kristo kila kitu kinawezekana. Na tamka uponyaji kwa mama huyo, na tamka uponyaji kwa baba huyo, kila kiungo chake kilichokuwa kinaleta shida, maana viungo tulivyo navyo wanadamu umeviweka wewe. Mungu wangu, wewe ni mfumo wa damu. Kama kuna wadudu, bakteria, virus wameingia kwenye damu, kama ni katika habari ya kansa, habari ya uvimbe, habari yoyote ile ambayo wanadamu wanaona kuwa ni kubwa, kwako ni kitu kidogo. Yesu, ninautuma uweza wako ukaponye mama huyo, ukaponye tumbo hilo, ukafungue tumbo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Funguka hapo ulipo. Natamka ushindi, natamka uponyaji, natamka nguvu ya ushindi ndani yako. Bwana kupe afya yako, Bwana kupe amani yako, Bwana kupe uzima wako, Bwana fungue tumbo lako, tumbo ile kabebe watoto wa kiume na wa kike. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho iko imefunga tumbo, ninaikemea kwa moto, ninailani kwa jina la Yesu, ninaivunja kuisambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, inua watu wako, inua uchumi wao, Baba Mungu, wape maelewano katika ndoa zao, kumbuka watoto wao kadri wanapoenda kujifunza na kufuatilia channel hii Bwana ya Provas TV. Bwana, uendelee kuwagusa na kuwainua, uendelee kuwakuza na kuwatanua, uendelee kuwapa kusitawi Bwana. Asante Roho Mtakatifu rabashika, asante Mtakatifu ya ndaya bakosakai ikasika ndaya bakosika. Yesu, asante kwa kuwa watu wako ni watu wako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ninakushukuru kwa kumemponya mama huyo, umekwisha kumuonekania na ukisha umekwisha kuingiza maarifa ndani yake. Naamini Bwana ataendelea kufuatilia kuona nini Baba majira haya jinsi gani anaweza kukaa sawa sawa ili kwa ajili ya kukungoja wewe kama bibi harusi. Ninakushukuru Mungu wa uzima kwa kuwa Mungu umebariki watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekutendea, Bwana amekufanyia uwe na amani. Pokea yote kwa jina la Yesu. Amen. Tuonane tena katika season inayofuata. Amen.